Na mchambuzi Saleh Ali Jembe kupitia Global Sport ya Global TV Online. Kikubwa ambacho kimetufanya mpaka tupige naye story ni kuhusiana na kufukuzwa kazi benchi la ufundi la Yanga ambalo lilikuwa likiongozwa na kocha Cedric Kaze. Huyu hapa Saleh Ali Jembe atatupa tathmini yake fupi kwanza mchezo ambao ulisababisha jana kumuondoa Kaze moja kwa moja, lakini kulikuwa na figisu figisu kwamba Kaze atafutwa kazi. Tathmini yako fupi mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania.
Tathmini yangu fupi, kwanza ulikuwa mchezo mzuri, mchezo ambao unatengeneza thamani bora ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu ushindani ulikuwa mkubwa, na hata ukizingatia tunajua Polisi Tanzania ina wachezaji wengi wazuri ambao wamewahi kupita timu kubwa kama Yanga, Simba, na tuliona sisi kwa mara ya kwanza jana tena nilimuona mimi Yondani akicheza, na ilikuwa mechi nzuri, uliona ushindani wake yeye na Fiston namna ulivyokuwa, lakini kosa ambalo wamekwenda kulifanya Yanga dakika za mwisho kabisa linawasababishia kupata sare. Kidogo hata mimi sikuwa nimetarajia kuona kama Yanga wanaweza kuruhusu sare katika hatua ile tena, na naweza nikasema ni ukosefu wa umakini, na bahati nzuri baadaye nilimuona yule Fiston akizungumzia namna kocha wao ambavyo amekuwa akiwasisitiza kuhakikisha wafanye makosa kama yale, ambao kwa kweli mwisho naweza nikasema ingekuwa ni ushauri wangu mimi ningesema Cedric Kaze hakustahili kufukuzwa. Kwa sababu katika hiyo michezo 18 mechi alizoshinda zile nafikiri ni zaidi ya 10, mechi 10, sare 7 nafikiri na kupoteza moja, kwa timu ambayo inatengenezwa, timu ambayo unaweza ukasema kama ni usajili, nafikiri labda ni wachezaji wawili watatu ndio amewasajili yeye ambao amewakuta wote. Yanga ambayo imefanya hiyo mabadiliko, ukiangalia Yanga msimu uliopita na Yanga hii, karibia Yanga yote ni mpya. Hauwezi ukalinganisha na labda wapinzani wao Simba. Na ukiangalia kinachowafanya Yanga wafanye haya mabadiliko ya haraka haraka au hasira hii ya ku pressure inatokana na wao wanataka kuwa kama Simba. Simba ambayo imetengenezwa nafikiri huu ni wanakwenda msimu wa 5 wakiwa na wachezaji wanao wale wale tuseme. Ni jambo si zuri sana. Sasa wanakwenda msimu mmoja, nafikiri makocha huyo ni watatu. Na unaona niseme kabisa kwamba Yanga wamefanya haraka na inawezekana kwa sababu ya pressure na mihemko ya mashabiki. Sijajua ndani wamejadili nini, lakini wachezaji ndio walipaswa kuadhibiwa, kuonyesha kwamba wanatengeneza makosa yasiyo na sababu. Kikosi kimeshindwa kufunga, tunaweza tukasema ni kocha, lakini Sarpong alishindwa kufunga kabla ya Kaze. Amekuja sasa hivi uwezo kumwambia Kaze kamleta mchezaji ambaye hawezi kufunga. Wamejaribu kupata wachezaji wapya, nafikiri nani huyu Fiston ndio chaguo la Kaze. Tumeanza kumuona hajaanza vizuri, lakini taratibu ameanza kufanya vizuri na alikuwa ameanza kurejea, na mechi hii hata hiyo ya jana alifunga bao. Tumemwona Saido Ntibazonkiza ukiachana kwa majeruhi, lakini alikuja tumeona amefanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona Kaze alikuwa na jicho la kufanya marekebisho ambayo baadaye ingeweza kuisaidia kabisa Yanga na ikafanya vizuri. Kwa hiyo niseme mimi Yanga wamekuwa na haraka na nafikiri wameshindwa kuivumilia pressure ya mashabiki wao. Wamemuondoa kocha ambaye mimi bado nilikuwa naona kama angekuwa na msaada kwao kulingana na kikosi chao jinsi walivyokitengeneza.
Na kuondoka kwa Nizar Khalfan ambaye amekuja juzi, tunahisi kama kwenye Januari hivi ndo wamemsajili Januari, lakini na kocha pia wa viungo.
Januari 27 ndo ameajiriwa hapa. Kwa Niza imekuwa bahati mbaya kwake kwa sababu Yanga wameamua kutoa benchi la ufundi lote, ingawa sikujua kwa nini ule mkuu wa ulinzi wamemtoa, sijui alisababisha nini. Lakini kwa yule kocha wa viungo mimi nilikuwa na doubt toka siku ya kwanza anakuja. Amekuja kipindi nilifikiri angekuja wakati wa pre-season, Yanga ikiwa na wakati wa kutosha kwa ajili ya kuwapa yale mazoezi magumu. Wanasema loading. Loading ikifanyika katikati ya msimu au msimu wakati unaendelea kidogo inakuwa na matatizo. Na ukiangalia toka ule kocha wa viungo amekuja, Yanga bado haijafanya vizuri. Mechi wamerudi, mechi ya kwanza sare sare sare, mechi tatu. Baada ya pale nafikiri wamerudi wakashinda mechi moja. Baada wamerudi tena, imekuwa kuna shida, sare, yani wamefungwa then wameenda kwenye sare. Inawezekana kabisa kocha wa viungo pia hakuletwa kwa wakati mwafaka. Niza hatuwezi kumsemea kitu chochote kwa sababu naweza kusema ameondoka katika kipindi ambacho hakukuwa kuna ulazima wa kumuondoa. Kwa nini umemuondoa sasa hivi? Lakini wakati mwingine mfumo uko hivi, ukiamua kumuondoa kocha unaondoa na benchi lote zima la ufundi, ili kocha atakaye kuja anaweza kaja akachagua mchezaji mwingine, yani watu wake wengine kwa ajili ya benchi lake la ufundi. Kwa hiyo Niza ameingia kwenye bahati mbaya, na kwake inaweza ikawa kama fundisho kwamba wakati mwingine anaweza kaangalia changamoto nyingine, na inapotokea kufukuzwa kwa kocha, unajua ukifukuzwa kazi mtu wa ofisini ni kama kitu kibaya hivi, lakini kwa makocha kufukuzwa ni kitu cha kawaida kabisa, kwamba they've been hired to be fired.
Baadhi ya wanachama na mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Uongozi ndio una shida, lakini kocha hana tatizo. Ili kwa upande wako unazungumzia?
Uongozi una tatizo kivipi uwanjani? Uongozi unacheza? Uongozi shida yao nini? Lakini kama hawazungumzia performance ya timu, wanazungumzia kitu kingine, kunaweza kuwa kuna hilo tatizo. Lakini kama wanazungumzia performance itakuwa ni kocha labda na wachezaji. Lakini kocha wakati unataka kumfukuza, pia unaangalia timu na yenyewe ikoje. Kwa sababu Yanga bado wanaamini timu yao ni nzuri, mimi nakubaliana nao, lakini mimi bado nimekuwa nikisisitiza toka mwanzo na watu wamekuwa wakisema hawapendi timu itolewe mfano au isemwe, lakini ni kwamba timu kwa maana ya wachezaji wanao wazuri, wanao kupambana kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini inahitajika muda kuendelea kutengeneza chemistry ya timu, kwa sababu ukiangalia timu yenyewe ni mpya kwa msimu huu, ni timu mpya karibu yote. Angalia sasa kocha watatu anakwenda kuondoka, maana wataleta kocha wanne. Hii ni timu ya aina gani? Kwa hiyo wamekuwa wana haraka, ndio maana nimesema. Lakini uongozi una matatizo yapi? Labda sijajua walichokifafanua, labda wamesema tatizo ni nini? Hawajaeleza tatizo ni nini.
Wamesema tu baadhi ya viongozi wajiuzulu ndio wanasababisha matokeo kama hayo.
Hii nafikiri ni mihemko ya mashabiki, inatokana na zile hasira za kupoteza. Mashabiki siku zote wanataka timu zifanye vizuri. Inapofanya vibaya wanaweza wakasema lolote lile, lakini inawezekana mashabiki wamelenga swala hili ambalo mimi nimelizungumza mara nyingi pia, na inawezekana kulizungumza ikawa linawakera watu, na saa zingine ukaonekana kwamba unaisa kama Yanga, unaisa kama Yanga, lakini mimi nasema ukweli kwa sababu ukweli huu hauanguki. Uongozi wa Yanga umekuwa dhaifu. Nazungumzia Dr. Mshindo Msolla pamoja na Frederick Mwakalebela. Hawa watu wote mimi ni watu nao waheshimu na nimefanya nao kazi siku nyingi sana. Lakini wakati mwingine nafikia unaiona Yanga kama haiongozwi na viongozi wake. Yanga kama vile inaongozwa na GSM. Yanga kama vile inaongozwa na wadhamini. Na watu hawataki kusema. Mdhamini kama anatoa hela, anatoa fedha, ni jambo zuri. Lakini anaweza akatoa fedha kwa utaratibu ulio sahihi, akawachia viongozi wakaiongoza timu. Unaona kama leo matatizo yanatokea, unawezaje ukawaangushia mzigo Mwakalebela na Msolla? Kwa sababu wachezaji wakisajiliwa unaona wako GSM, wanasajiliwa na Health, wakienda kupokelewa wanapokelewa na Health. Karibu vitu vyote vinasimamiwa na Health. Mwenyekiti tumemwona juzi juzi hapa anazindua chumba, na makamu mwenyekiti tumemwona mara nyingi kwenye zile press conference, labda tunataka kususa na kadhalika, ambazo huwezi kumuona Health anakwenda, si ndio? Kwa hiyo kuna tatizo kweli lipo kwenye uongozi, inaweza lisihusiane haya mambo ya uwanjani, lakini namna timu inavyoendeshwa kama viongozi ambao wamechaguliwa na wanachama wa klabu ya Yanga wamekaa pembeni sana, na wameruhusu sura ya mdhamini imekuwa ni kubwa pana kuliko ile sura ya uongozi wenyewe. Itakiwa sura ya uongozi ambako na hawa ni wadhamini wetu, lakini sasa hivi imekuwa sura ya wadhamini na hawa ni viongozi wetu. Ndio imekuwa hivyo, mdhamini anatangulia afu anafuatia viongozi wao. Yanga haipaswi kuwa na uoga huo. GSM ni wadhamini wazuri, tumeona wanafanya kazi yao, wanajitolea, na inawezekana wanakwenda kwenye extra level kusaidia, la inawezekana zaidi ya kile ambacho walitakiwa kukifanya. Lakini uongozi uko wapi? Kwa nini uongozi ni dhaifu hivyo? Kwa nini uongozi hausimami ukasema wenyewe? Ili leo mfano kama una matatizo tuambie uongozi wao unawajibika. Kwa hiyo kuna jambo kidogo linatakiwa pia litengenezwe pale kati ya uongozi na wadhamini ili kuionyesha Yanga ina sura ya uongozi na wadhamini, lakini sio sura ya wadhamini halafu na uongozi.
Wamekwisha mfukuza kocha. Unadhani Yanga wanahitaji kocha wa namna gani ili wafanye vizuri? Maana yake kocha akija anasuka tena kikosi upya.
Najua Yanga watataka kocha kutoka nje. Na nahisi makocha hawa mfano walikuwa wakimtaka kocha mmoja kutoka South Africa kipindi fulani, huenda wakaendelea na trend ya kumtaka huyo au wakatafuta kocha kutoka Afrika Kaskazini, kwa sababu ukiangalia target ya Yanga ilikuwa ni kusini au kaskazini mwa Afrika kupata makocha hao wakubwa. Lakini bado kwa kipindi hicho wamebadilisha makocha. Kocha wa kwanza alikuwa Ubelgiji, akawa ameondoka, kocha akafuatia nafikiri toka Serbia, akatoka, amekuja kocha huyu ni Mrundi, alikuwa wapi Canada, ameondoka. Sasa hivi sasa wangeweza kufanya hivyo, wangetafuta makocha wazalendo ambao wanaijua ligi kuu ya Tanzania bara, ambao wameshaiona timu ya Yanga wanaijua, wakaendeleza hiki kinachoendelea sasa hivi. Wakati Yanga taratibu wanaangalia ikiwezekana kumpata huyo kocha, wasifanye haraka. Ukimleta kocha mzungu kutoka nje sasa hivi, anaweza kawa ni kocha mkubwa, lakini bado akaja akashindwa kutokana na trend ya kikosi jinsi kinavyokwenda, ushindani wa ligi jinsi ulivyokuwa, Yanga jinsi ilivyo mpya. Na labda nikwambie tofauti ya timu mpya na timu ya zamani. Angalia namna kocha, kila kocha anayekuja kujiunga na Simba anavyoweza kufanya kazi yake kwa urahisi, kwa sababu timu tu yenyewe tayari imeshatengeneza chemistry ya uhakika. Kwa kocha ni rahisi sana kuingiza mifumo yake na kuelekeza watu wakafanya vizuri. Lakini kwa timu hii ya Yanga chemistry bado haijajengwa ya kutosha.
Chemistry haihitaji muda wa siku 3 au 4 kama watu wanavyofikiri. Haihitaji miezi miwili wala mitatu kama watu wanavyofikiri. Inahitaji zaidi ya hapo, inahitaji uvumilivu, inahitaji kuendelea kukosea ili kuendelea kujifunza zaidi. Kama ambavyo Yanga unaona msimu uliopita tuliwashauri sana wasimwache David Moringa ambaye mimi ninaamini sasa hivi angekuwa anafanya vizuri zaidi kuliko Sarpong, lakini ilikuwa ni vigumu kusikiliza, na inawezekana ukiangalia kipindi kile kwa mapendekezo ya kocha, inawezekana labda kamati ile ya usajili ambayo inaongozwa labda na kina Hersi waliona huyo anafaa, lakini naye amekuja amefeli. Alivyofeli Moringa kipindi kilichopita, sasa hivi angekuwa anaanza kutoa matunda kwa sababu angepata uzoefu, anajua mabeki ya Lipuli, wa JKT, wa polisi wanacheza vipi. Kwa hiyo ungeniambia ni washauri Yanga waangalie makocha wazalendo ambao wanaona wako tu wazuri, wanaweza wakakiongoza kikosi kwa muda wakati wanajaribu kuangalia wafanye nini kwa ajili ya kuleta hawa makocha wa kigeni ambao mpaka sasa watatu wameshashindwa. Na hii ni moja ya dalili kwamba kuna nafasi au kuna uwezekano wa wao kujaribu kocha wa hapa nyumbani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.